Tarehe 4 Septemba mwaka 2008 nilikutana na mwenzangu hewani. Hatukuwa tunafahamikiana. Diblo akanieleza kwamba baba, una sauti, una maelezo, unahitaji kufanya hii na hii. So Diblo alikuwa mwalimu wangu katika utangazaji. Ilipofika Novemba, Oktoba mwaka jana, rafiki yangu alianza kuugua. Na sio wengi walijua kwamba rafiki yangu alikuwa anaugua. Kwa nini? Huyu jamaa alikuwa shujaa. Huyu jamaa hakuwa mtu wa kulialia. Akakaba kinguvu kimwanamume kuanzia Oktoba. Ndio maana mara nyingi naongea kuhusu Mabuka. Hebu nyanyuka Mabuka. Huyu jamaa ni jirani ya Diblo. Huyu ndio mtu ambaye alikuwa akipeleka Diblo hospitalini. Jamani, tumpe makofi huyu jamaa. Asante sana rafiki yangu. Na hapo Mungu atazidisha. Umemsikia rais wa SJAK. Na nakushukuru sana rafiki yangu. Chairman ameenda ama amepumua kidogo. Ameongea kuhusu masilahi ya wanahabari. Wiki mbili iliyopita nilizua maneno katika mitandao na katika redio nikiongea kuhusu rafiki yangu. Rafiki yangu aliumia. Mimi sitapaka paka, mimi nitasema. Rafiki yangu aliumia. Rafiki yangu alianza kuwa na clot kwa mguu wake wa kushoto. Kang'ang'ana akaitibu clot kidogo, kifua ikaanza kuleta shida. Sio maneno yangu, ni maneno ya rais wa SJAK. Amesema tulikuwa tunachangia Diblo 125,000. Inaniuma. Pastor, inaniuma. Huyu ni shujaa. Haifai tunamchangia 125,000. Ni aibu kwa serikali ambao ndio wanafuatilia masuala ya kazi hapa nchini. Jamani, fuatilieni wafanye kazi. Haiwezi kuwa kwamba huyu jamaa wakati anaaga tunamchangia zaidi ya milioni 1, na wakati anapougua tunashindwa kuchanga shilingi 125,000. Inanichoma. Sitasema mengi kwa sababu wengine hawanielewi, lakini mimi si mnafiki. Diblo alikuwa anapenda neno mnafiki. Mimi si mnafiki. Mimi nitayasema, pastor, upende usipende. Mwisho, kwa mandugu zangu ambao wako hapa, tumekuja kumsherekea huyu jamaa. Mimi namsherekea rafiki yangu. Manake alipokuwa anaugua atanipigia simu, anaambie naumia. Pastor, wewe ndio naongea na wewe pastor. Wewe ndio chairman wa kamati ambayo inamzika ndugu yangu. Anasema naumia. Unanisikia pastor? So wakati ninapoongea siongei tu kwa sababu ya kufurahisha yeyote. Naongea kwa sababu nilisikia uzito ya rafiki yangu. Alipoaga nilipokea simu kwa beki wa kupanda na kushuka. Beki nyanyuka. Dakika 25 saa 2 asubuhi beki alinipigia simu. Asante sana rafiki yangu. Akanambia, Arocho, nimepokea ujumbe kutoka Meru. Wakati huo mimi nilikuwa Kisumu, nimetoka Uganda, nina shughuli Kisumu. Akanambia amepokea simu, kuna jamaa kutoka Meru wanataka namba yangu, kwamba tuko na mkasa, Diblo ameaga. Beki kwa sababu ni mwanahabari hawezi toa tu maneno hivyo. Wale kuna ndugu ya Diblo ule yuko hapa akanipigia. Akanambia, Arocho, rafiki yako ameenda. Nilipiga nduru kule Kisumu. Sababu mimi mwenyewe pia sikuwepo wakati ndugu yangu anaaga. Sikuwa karibu na ndugu yangu. Kijana wake ndiye alikuwa naye. Pale pale nikampigia kijana wake nikamuuliza ni nini imetendeka, akanieleza. Nikachukua simu yangu nikampigia ndugu yangu Toldo ambaye alikuwa hewani Radio Jambo. Hakushika simu sababu yuko hewani. Baada ya kupiga simu mbili akashangaa, Jumapili Arocho ananipigia simu mara tatu. Akanipigia.
Sauti yangu inatetemeka. Nikamwambia Diblo ameenda. Akaniambia unaniambia nini? Pale pale nikachukua simu nikampigia mkuu wa redio. Hakushika simu yangu. Baada ya lisaa akanipigia. Arocho, nimeona kitu umeweka kwenye mtandao. Nikamwambia 30, hiyo ndio shughuli imetuendea. Kumaliza hayo yote, kitu ambayo nasema hivi ni kwamba tusiwe wanafiki. Tusiwe wanafiki. Arocho akishaaga ndio sasa tunakimbia kwa Arocho. Oh, Arocho natoa milioni 1, haitosaidia Arocho. Umenipata? Lakini nashukuru kampuni ya Radio Jambo wakiongozwa na Steve kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Ameng'ang'ana nasi baada ya kifo na tumeweza kufikisha mwenzetu hapa. Kazi nzuri Steve Agembo. Umefanya kazi nzuri hapo. Wa pili ambaye nitashukuru na nitamshukuru tena sana ni rafiki ya Diblo. Aliposikia anapiga nduru ndani ya redio kwamba Diblo ameteseka miaka 17, akanipigia simu. Akanambia, Arocho, Diblo ana watoto wangapi? Nikamwambia ni watatu. Akanambia nipe wa kwanza. Nikamueleza kuhusu huyu kijana. Akaniuliza anasoma wapi? Akanambia Karatina. Arocho, nipe hesabu. Nilimpasta naongea na wewe, wachana simu. Ama unapiga video yangu? Oh, weka simu chini. No, pastor ni wewe naongea na wewe kwa sababu you are the chairman wa hii mazishi. Yule jamaa akaniambia, Arocho, school fees ya huyu kijana ni ngapi? Nikamwambia ni 216,000 shillings. Jamaa hakusita, akanitumia hiyo pesa kwa simu. Jamani, tumpatie ni makofi huyo jamaa. Sitomtaja manake hapendi kutajwa. Nikachukua jana, nikaenda mpaka Karatina University, nikalipa school fees ya ule kijana. Kuanzia sasa mpaka amalize university imelipwa. Sasa hapo ndio nasema tunatoa unafiki. Yaani wewe una act there and then, si ndio pastor? Mwisho kwa msichana. Jamaa amenipigia simu usiku wa jana kutoka kule nje, akaniitisha bili ya huyu mwana msichana. So nitampa bili na huyu kijana nitampa bili. Mambo ikienda sawa, pastor nitakuletea ripoti. Sawa? Nikimalizia, mimi nafurahia sana kwamba nimefika hapa. Kwa nini nafurahi? Nafurahi manake nimekutana na watu ambao walikuwa wanampenda sana huyu jamaa. Kwa dhati, sio unafiki. Nimekutana nani na nimefurahia sana. Asanteni sana watu wa Kangeta kwa kunisikia. Asanteni sana kanisa kwa kunipatia nafasi ya kuweza kuongea kuhusu rafiki yangu. Asanteni sana. Nilikuwa namuita le président de toi c'est Republic of Kenya. Arocho tulia. Ananiambia Arocho tulia. Hiyo kuna kitu imetendeka. So sasa namueleza le président de toi c'est Republic of Kenya. Au revoir, au revoir mwana. Nipatieni makofi jamani. Au revoir, au revoir, au revoir my friend.
Asante sana, asante sana. Asante sana marafiki ambao waliweza kufanya kazi na rafiki yetu Diblo. Kwa kweli mumeona urafiki ni kusema nini, si ndio? Kweli si kweli? Naomba tu mahali ulipo, copy and paste. Just do to your friend kama vile hawa ndugu zangu walimfanyia Diblo. Kutoka sasa na tuendelee mbele. Tuwekee hapo. Weka hapo because of these strong men. Inua juu. Panua. Hang there and say a prayer for Diblo's family. Angusha.
Thank you so much. Naomba niwaalike Radio Africa waweze kupeana rambirambi zao. Radio Africa.